Naomba ukae kwa utulivu. Muda wetu mkono. Napenda nitambue uwepo wa shule ya sekondari Bugene. Ya mkono. Amen, amen. Tumefurahi kwa pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Uwepo wa shule ya sekondari Kayanga. Tupo. Amen. Mungu awabariki sana. Uwepo wa shule ya sekondari Nyakahanga. Amen. Amen. Mungu awabariki, lakini pia Mungu awabariki watumishi wa Bwana ambao umeweza kuhudhuria katika semina hii ya leo. Kwa na mambo mengi, muda wetu umetupa mkono. Tamkaribisha mtumishi wa Mungu Baba Pastor Francis Langula ambaye atahudumu kwa ajili yetu.
Bwana asifiwe. Na nisikia wote kule. Amen. Basi ninamshukuru Mungu kwa siku nzuri aliyotupa ambayo tutakuwa na muda wa kujifunza. Tuko tayari kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo ninawaomba utulivu wote ambao mmefika, kisha unatulia kabisa, ujue lengo lililokuleta ni kujifunza. Kwa hiyo usikubali mwenzio akuongeleshe au akusumbue, ili tutimize lengo letu, si ndio? Ya, usikubali mtu akakuongelesha au akakusumbua. Hakikisha unatulia kabisa. Na pia ni kushukuru wewe ambaye umekuja leo. Amen. Jishangilie kwa makofi. Amen. Na sasa tunaenda kujifunza. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Kwa kama unaandika jina unaweza ukaandika hivyo. Francis Langula ni mwalimu wa neno la Mungu, na nitaenda kufundisha somo linalohusu namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako ni muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtakatifu, Mungu mwaminifu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa siku nzuri uliyotupa ambao unaenda kutuhudumia na kuwahudumia watoto wako. Tuko tayari Jehova mwenye nguvu zote, lile neno ambalo umelikusudia kwa ajili ya watoto hawa, Mungu mwaminifu, wewe ukalifikishe ndani ya mioyo yetu kupitia kwenye akili na fahamu zetu. Ninashukuru kwa ajili ya utulivu ulioko hapa. Ninashukuru kwa ajili ya kila mtoto aliyefika. Ninajua amekusudiwa, na kwa sababu amekusudiwa atahudumiwa. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mavuno yaliyokusudiwa yatapatikana leo, na watoto wako wataondoka hapa wakiwa wamehudumiwa na nguvu zako. Tunakushukuru Jehova mwenye nguvu, asante kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. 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 Bwana asifiwe sana. Tunajifunza namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi. Tunaposema kusudi, tunamaanisha sababu ya kuwepo kwa mtu au kwa kitu. Sababu ya kuwepo kwa mtu au kwa kitu. Kwa hiyo tunapoongelea kujifunza namna ya kutambua kusudi la kuishi kwetu, maana yake tunaongelea sababu ya sisi kuwepo, kwa nini tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haukuwepo tu duniani kwa bahati mbaya, ulikuwepo kwa sababu fulani, na ninajua wengi hawajui kwa nini wako duniani, na hilo ndio lengo la kuwepo hapa. Tunajifunza namna ya kujua Ni nini Mungu alikuweka hapa duniani kufanya? Uliwekwa duniani kufanya nini? Miaka yangu ya utoto, udogo, wakati nakuwa miaka ya 15, 14, 13, 15 hapo, kuna kaseti moja nilikuwa naisikia tukiwa mdogo. Ilikuwa ina maneno ambayo niliposikia yaliingia sana ndani yangu. Ilikuwa ina maneno yanasema hivi, alikuwa anaimba yule mwimbaji anasema, kwa nini upo? Ulitokea wapi? Unakwenda wapi? Kwa sababu gani? Usingekuwepo duniani kuna hasara gani? Na sasa hivi uko duniani kuna faida gani? Bwana asifiwe sana. Umewahi kujiuliza hayo maswali? Kwa nini wewe upo? Kwa nini haujafa? Kuna faida gani wewe kuwepo duniani? Wale walioondoka duniani walikosea nini? Sasa wakati hiyo kaseti inapiga, ndani yangu kulikuwa kunainuka maswali mengi sana, na yakawa yananiuliza, hivi kwa nini naishi? Na leo ndio nataka kila mmoja ajiulize hilo swali. Hivi kwa nini ninaishi? Muulize jirani yako, hivi kwa nini unaishi wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swali la muhimu sana kujiuliza, kwa sababu usipojiuliza na kupata majibu, unaweza ukawa unaishi tu unapoteza muda duniani. Kwa leo lengo la kuwepo hapa ni ili tuweze kulijibu hilo swali. Amen. Na ninyi Mungu amewapendelea, mmepata haya majibu mkiwa watoto wadogo. Unajua kuna watu mpaka ana miaka 70 hajui kwa nini anaishi. Ana miaka 60 hajui kwa nini anaishi. Lakini nyie Mungu amewapendelea kwa sababu ninaamini ana kusudi kubwa kwa ajili ya maisha yenu. Ndio maana amewaletea hii nafasi. Kwa hiyo kama unahitaji kujipongeza, unapaswa kujipongeza kwa kuwepo hapa leo. Amen. Kwa sababu baada ya leo maisha yako hayatakuwa kama yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa kuna mambo muhimu ya kufahamu au ya kuelewa kuhusu kusudi. Kuna mambo kama 12 hivi nitayataja kwenye sehemu ya kwanza ya hili somo. Alafu baada ya hayo tutakuwa na break ya chakula, mtakula na kushiba, alafu tutarudi tena tutamalizia sehemu ya pili. Amen. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza la kufahamu kuhusu kusudi, na hakikisha unaandika kwa sababu utajikumbusha wakati mwingine. Jambo la kwanza la kufahamu kuhusu kusudi, kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Wewe uliumbwa kwa kusudi, na hilo kusudi lilikuwepo kabla ya wewe. Kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Siku zote kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Huwa hakianzi kitu, huwa linaanza kusudi, alafu ndipo kinafuatia kitu. Amen. Kwa mfano leo tuko hapa, ili tukio kabla ya kuwepo lilikuwepo kwanza kusudi la tukio. Kwa kabla hata nyie hamjaambiwa, hamna chochote kimefanyika, kusudi lilikuwepo la kwamba tukusanye wanafunzi alafu wahudumiwe kwa neno la Mungu, waweze kujua kwa nini wanaishi duniani. Alafu baada ya hapo ndipo sasa mchakato ukaanza wa namna ya kuwafikia wanafunzi, na leo wako hapa wanafunzi. Amen. Hatujawakusanya alafu ndio tufikirie kwamba sasa hawa wameshakuja tufanye nao nini. Kabla mjaja tulikuwa tunajua tunatakiwa kufanya nini na nyie. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu siku zote kusudi la kitu linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Ukiona jengo lolote, kusudi la jengo huwa linakuwepo kwanza, ndipo jengo linajengwa. Kwa kuna watu wao wanakaa wanasema, Sasa pale kuna upungufu wa kitu fulani au panahitajika shule. Baadaye wakishapanga ndipo inajengwa shule, ndipo linajengwa jengo, ndipo inajengwa hospitali, ndipo linajengwa kanisa. Na lile jengo huwa linaendana na kusudi au na matumizi. Watu huwa hawajengi jengo alafu baada ya kulijenga ndio waseme hili jengo tunalitumiaje sasa? Ili tulifanye kanisa. Sasa jaribu kufikiri mtu anajenga jengo, anakata na vyumba, alafu anasema hili nini? Hii kanisa. Maana yake itabidi abomoe ili liwe kanisa. Kwa ukiona jengo lilikuwepo kusudi la jengo. Ukiona hospitali ilikuwepo kwanza kusudi la hospitali, ndipo hospitali ikajengwa. Kwa hiyo kama kusudi la jengo ni kuhifadhi wageni, litajengwa kwa namna ya kuhifadhi wageni. Kama kusudi la jengo ni ibada, litajengwa kwa namna ya ibada. Kama kusudi la jengo ni shule, litajengwa kwa namna ya shule. Ndio maana kuna majengo ukipita hauambiwi ni shule, lakini unasema ile ni shule. Kwa nini unasema ile ni shule? Kwa sababu imejengwa kwa kusudi hilo, kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kimsingi majengo yote ni majengo. Jengo kwa ajili ya hospitali ni jengo, hospitali ni jengo, shule ni jengo, kanisa ni jengo. Lakini kinachotofautisha ni kusudi la hilo jengo. Amen. Na ndivyo ilivyo sisi. Wote ni wanadamu, wote tuko sawa, lakini kinachotutofautisha ni kusudi tulilobeba. Ni kusudi tulilobeba. Na kabla hatujakuwepo, lilikuwepo kusudi letu. Kabla hatujakuwepo, lilikuwepo kusudi letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kabla mwanadamu hajakuwepo duniani, Mungu alianza kwanza kulitengeneza kusudi la mwanadamu. Kama mafundi, watu wanaojenga wana akili ya kujua kusudi kabla ya kutengeneza jengo. Mungu ni zaidi. Usije ukafikiri wewe ulizaliwa alafu Mungu ndo akaanza kufikiria sasa yule ameshakuja duniani nimtumieje sasa? Nimfanyie nini? Ama sasa ngoja akuekue, nitajua cha kufanya. Kabla hujazaliwa Mungu alikuwa anajua atafanya nini na wewe. Kabla hujakuwepo duniani Mungu alikuwa anajua atafanya nini na wewe. Amen. Kwa kila mwanadamu kabla hajakuwepo duniani Mungu alianza kwanza kulitengeneza kusudi lake. Kabla mwanadamu hajazaliwa, Mungu alianza kwanza kulitengeneza kusudi la mwanadamu. Biblia inasema Mungu kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hapo ni kabla mtu hajatokea, Mungu anasema kabla hujaumbwa, Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu anasema na kusudi lake. Kwa kusudi lipi? Wakatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, wanyama na kila kitambaacho. Kwa unapoona hapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anaongelea kwanza kusudi, kwamba tufanye nini?
Tufanye mtu kwa namna gani? Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mniangalie mimi hapa, eh? Sawa? Kwa hiyo Mungu anapanga namna atengeneze mtu na anapanga amtengenezeje huyo mtu. Ni kama tu mtu anataka kujenga, anakaa anaanza kuchora ramani, anasema nitatengeneza jengo la aina hii, litakuwa na vyumba 7, litakuwa na kitu hiki na hiki na hiki. Ndicho ambacho kinaongelewa hapa. Mungu akasema na tumfanye mtu. Alafu ni kama mtu anasema lile jengo kazi yake itakuwa ni hii hapa. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa kusudi lipi? Wakatawale. Alafu mstari wa 27 ndipo unaona Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Amen. Lakini kabla ya kumuumba alikuwa tayari ameshasema. Na hapa kinachoongelewa ni uumbaji wa roho ya mwanadamu. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili. Wewe sio mwili, wewe ni roho kwanza. Alafu unayo nafsi ndani yako. Mwili ni nyumba ya roho yako. Bwana asifiwe sana. Wakati naendelea utanielewa zaidi. Sasa kilichokuwa kinaumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza ni roho ya mwanadamu, na hiyo ndio iliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, na hiyo ikawekewa uwezo wa kutawala ndani, ikawekewa uwezo wa kutawala kwa kusudi la kutawala. Naposema kutawala ni jambo pana. Kwa mfano, daktari maana yake ni mtawala eneo la matibabu. Mtawala ni yule mtu anajua afanye nini kwenye hali mbalimbali zinazohusiana na hilo eneo. Mwalimu maana yake ni mtawala eneo la kuelimisha. Anajua mtoto ambaye hajui hata kusema hajui kuandika, anajua aanzie wapi mpaka baada ya muda fulani huyu mtoto anaweza kusoma na kuandika. Maana yake mwalimu ni mtawala. Mtu fulani kiongozi pia ni mtawala kwenye eneo fulani. Mkuu wa wilaya maana yake naye ni mtawala kwenye masuala hayo, serikali imemweka. Kwa hiyo ndivyo ndicho ambacho Mungu aliumba. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale. Kwa kila mtu hapa ana eneo lake la utawala, ana kusudi lake ndani ambalo linampatia uwezo wa kutawala kwenye eneo ambalo Mungu anamtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe hujaanzia tumboni mwa mama yako. Wewe hujaanzia tumboni mwa mama. Wewe ulianzia mbinguni. Amen. Kwa sababu haya maneno ambayo anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, anaongelea roho ya mwanadamu ambapo ilikuwa inaumbwa wapi? Mbinguni. Kwa mimi na wewe hatujaanzia tumboni mwa mama zetu. Mimi na wewe sio matokeo tu ya mbegu na yai, mbegu ya baba na yai la mama. Hapana, sisi ni matokeo ya Mungu. Mbegu na yai, kuna wengi anafikiri mtoto ni matokeo ya mkutaniko wa mbegu na yai peke yake. Si kweli, sio kweli. Ili mbegu na yai viwe na uhai, lazima roho ishuke kutoka mbinguni, ambayo inatumwa ikiwa imebeba kusudi kwamba ninakutuma, nenda duniani, kaingie kwenye lile tumbo la yule mwanamke na ukachukue mwili kupitia muunganiko wa mbegu na yai, alafu ukikua utakuwa mtu fulani, utaenda kutawala eneo fulani, utakuwa mhubiri wa injili, utakuwa ni rais wa nchi, utakuwa ni waziri kwenye eneo fulani, utakuwa ni mwalimu, utakuwa ni mkuu eneo fulani, utakuwa ni mfanyabiashara kwenye eneo fulani. Lakini haijaanzia tumboni, ilianzia wapi? Mbinguni. Mwambie jirani yako, wewe ulianzia mbinguni, ukapita kwenye tumbo la mama yako, Na leo uko hapa. Mwambie ulitumwa kutoka mbinguni kuja kutimiza kusudi la Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na hili jambo unaliona kwenye sura ya pili ya Mwanzo, wakati Mungu ameshaumba sura ya kwanza na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sura ya pili unaona anafinyanga udongo. Wakati anafinyanga udongo, ile roho ilikuwa tayari imeshafanya nini? Imeshaumbwa. Kwa hiyo udongo ukafinyangwa, alafu akapuliza pumzi. Wakati anapuliza pumzi, maana yake ndio alikuwa anaichukua roho iliyoumbwa ambayo inabeba makusudi ya Mungu, inaingia ndani ya udongo. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Bwana asifiwe sana. Na huo mchakato Mungu akauweka ndani ya Adamu na Eva baada ya kuwa amewaumba, akawaambia zaeni mkaongezeke. Maana yake Mungu akawapa uwezo Adamu na Eva wa kutengeneza udongo ambao utaweza kuendelea kubeba roho zinazoachiliwa kutoka mbinguni. Kwa muunganiko wa yai na mbegu unatengeneza udongo, alafu roho inashuka kutoka mbinguni kuja kuingia ndani ya udongo, na inashuka ikiwa na maelekezo ya Mungu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu akatawale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa vizuri mpaka hapo? Kwa wewe ulikuja kwa kusudi, na kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia 1:4 mpaka 5. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hauwezi kukijua kitu ambacho hakipo. Kama mtu anaanzia tumboni, maana yake hawezi kujulikana kabla ya tumboni. Kwa Mungu anaposema kabla sijakuumba tumboni nilikujua, maana yake ulikuwepo kabla ya tumboni wewe. Haujaanzia tumboni wewe. Ndio maana nilikujua kabla ya tumboni. Na ndivyo ilivyo kwako na ndivyo ilivyo kwangu. Mimi nilikuwepo kabla ya tumboni mwa mama yangu, na wewe ulikuwepo kabla ya kuingia tumboni mwa mama yako. Alafu anasema na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kabla hujatoka tumboni, maana yake ukiwa tumboni nilishakutakasa. Kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Kutakaswa maana yake nini? Kutengwa kwa ajili ya kazi maalum. Kabla hujatoka tumboni nilishakutenga kwa ajili ya kazi utakayoenda kufanya. Nilishakutenga kwa ajili ya nafasi fulani moja kubwa serikalini. Nilishakutenga wewe kwa ajili ya nafasi fulani kwenye hospitali fulani, uwe mtu fulani kama daktari labda, uwe mwanasheria usaidie wanaoteswa na uonevu wa kisheria, uwe mhubiri wa injili upeleke injili kama hivi kwa wanafunzi, au upeleke injili kwa wale ambao wanapotea nje. Kabla hujatoka tumboni nalikutenga, nilikutakasa kwa ajili ya kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anamalizia kwa kusema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa mtu fulani. Amen. Kwa Mungu alikuwa na wazo, Mungu alikuwa na maono, Mungu alikuwa na kusudi. Na alipoangalia duniani akaona hakuna mtu anaweza kufanya hicho kitu anachokitaka kwa namna anayoitaka. Ndio maana akaamua sasa amuumbe mtu mwingine duniani, na huyo mtu ndio wewe, na huyo mtu ndio mimi. Hakuna maana ya kuongezeka mtu duniani kama kila kitu ambacho ninakifanya wanaweza kukifanya watu wengine. Hakuna maana ya mwingine kuwepo. Nipo mimi duniani Kwa sababu kuna kitu changu natakiwa kukifanya. Uko wewe duniani kwa sababu kuna jambo lako unatakiwa kulifanya. Ndio maana wanasema moja ya kitu kibaya ni kuharibu mimba, kuua mimba, kutoa mimba. Kwa sababu wengi wanaotoa mimba anafikiri anaharibu tu kitu kisichoeleweka tumboni. Anasahau kwamba hicho kiliwekwa na Mungu. Anaua, anaondoa yule ambaye alitumwa duniani kuja kufanya kitu fulani. Kwa sababu kila mtu unayemwona duniani alipitia mchakato ule ule ambao wengine waliuharibu kabla hujazaliwa. Kila mtu duniani, hata rais wa nchi, kuna wakati alikuwa ni mimba ya mwezi mmoja, kuna wakati alikuwa ni mimba ya miezi miwili. Hata mfalme kuna wakati alikuwa ni mimba ya wiki mbili. Kwa maana yake angeweza kuharibiwa, angeharibiwa mfalme. Kwa kila anayeharibu mimba, anayetoa mimba, kuna mtu anamuua, kuna mtu anamharibu, kuna hatima anaiharibu. Maana yake mimba inapotolewa, ile roho inarudi kwa Mungu wake. Sio tu umeharibu madamdamu, roho inarudi kwa Mungu na inarudisha taarifa, nilitumwa duniani kwenda kuwa mhubiri wa Injili, angalia nimetolewa. Ndio maana Biblia inasema wazi, damu huwa inapiga kelele. Ni sawa na Kaini alivyomuua Abeli. Mungu anamwambia Kaini, nasikia damu inaongea. Na ndivyo alivyo anayetoa mimba. Damu huwa inapiga kelele, anahitaji msaada wa Mungu, anahitaji rehema za Mungu, Mungu kumtoa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana ni vizuri wewe binti kujitunza ili usije ukaingia kwenye huo mtego wa kutoa mimba. Kama hauko tayari kwa mtoto, unafanya mambo yanayosababisha watoto ya nini? Nikiuliza hapa, nani yuko tayari kulea mtoto? Nani yuko tayari kuwa mama hapa? Nyosha mkono. Uko tayari kuwa mama mwaka huu, mwakani? Nani yuko tayari kuwa baba? Baba mwaka huu, mwakani uko tayari kuwa baba wewe? Hamna hata moja. Sasa mnafanya mambo yanayoleta watoto ya nini? Na wakati hamtaki watoto. Kwa utajikuta unaingia kwenye utoaji wa mimba, unaua, na unapotoa mimba unakatiza kusudi la mtu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usiingilie mambo kabla ya wakati wake, sawa? Utajiletea matatizo, utajiletea shida. Ni bora ujitunze mpaka wakati sahihi wa jambo. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Usiingie kwenye mambo yasiyo wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa umeumbwa kwa kusudi, na kusudi lako lilikuwepo kabla wewe kuwepo. Jambo la pili, jambo la kwanza nimesema kusudi la kitu linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Kusudi lako litengenezwa kabla yako. Jambo la pili, thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Huwezi kukiheshimu kitu ipasavyo ambacho hujajua thamani yake. Huwezi kukiheshimu kitu ipasavyo ambacho hujajua thamani yake, na huwezi kukithamini kitu ipasavyo ambacho hujajua kusudi lake. Kitakachokufanya ukithamini kitu ni kwa kulijua kusudi lake. Kama hujui kusudi la kitu, hautathamini hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mfano, nimewahi kusikia stori ya watu fulani huko mahali kuna chimbwa almasi. Walikuwa wanacheza bao. Unafahamu ule mchezo wa bao kwa kutumia almasi. Almasi ni kitu cha thamani sana, lakini walikuwa wanatumia kwa kuchezea nini? Kuchezea bao. Baadaye wakaja wazungu wakaona wanachezea bao almasi, wakawaambia, nyie mtakuwa mnatupa hayo mawe hayo mnayochezea, sitawaletea gololi za chupa nzuri, mtakuwa mnachezea hizo, haya mawe mtupe sisi. Kwa wakawa wanawapa almasi, wanaletewa gololi. Mpaka baadaye walipokuja kushtuka, kumbe kile wanachotoa ni cha thamani, alafu wanapokea visivyo vya thamani. Leo hii hauwezi kukuta kuna mtu anachezea bao almasi. Kwa nini hawachezei sasa hivi? Kwa sababu wamejua thamani yake, wamejua kusudi lake. Ndivyo alivyo maisha. Ndivyo alivyo maisha. Unajua watu wengi leo wanaishi ovyo ovyo kwa sababu hawajui kusudi lao, kwa hiyo hawajui thamani zao. Kuna dada leo anafikiri yeye thamani yake ni chipsi na kuku. Kwa akipata kakijana kanamnunulia chips kuku leo na kesho na kesho kutwa, basi anafikiri ndio bei yake. Kwa anajiachia mzima mzima. Mwingine akipewa tu kila siku 10,000, au sio kila siku, hata kila baada ya wiki mbili kuna mtu anampa 10,000, kakijana kanampa 10,000, basi anajua yeye bei yake ngapi? 10,000. Muulize jirani yako, wewe bei gani wewe? Nataka wadada unauliza mdada mwingine, muulize hivi wewe bei gani? Ambia hivi wewe ili kijana akupate anahitaji kutoa shilingi ngapi? Bwana asifiwe sana. Ukiona unajiachilia mwili wako kwa sababu ya kitu fulani, ujue haujui thamani yako. Sasa leo nataka nikufumbue macho yako ili ujue thamani yako. Unataka kujua leo wewe ni bei gani? Nilikuwa nafuatilia bei ya figo. Sema figo. Figo moja sasa hivi imefika shilingi milioni 200. Wewe una figo ngapi? Kwa wewe bei gani hapo? Yaani figo tuondoe mambo mengine, figo tu shilingi ngapi? Milioni 400. Hiyo ni bei ya chini, yaani kama wewe ndio kama figo tu zinatembea. Lakini wewe sio figo peke yake. Wewe una moyo, moyo bei gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafuatilia mtu ambaye ana figo zake zimekufa, huwa anabadilishiwa damu. Na anatakiwa abadilishiwe damu mara 3 kwa wiki. Na kila anapobadilishiwa damu analipa 350,000. Kwa mara 3 kwa wiki maana yake analipa shilingi ngapi? Milioni 1 na elfu ngapi? Na 50,000. Kwa tuseme milioni 1. Kwa hiyo ni bili ya damu kwa wiki. Kwa mwezi milioni 4. Kwa mwaka 48 hadi 50, milioni 50 kwa mwaka. Damu tu. Kwa miaka 10 milioni 500. Kwa miaka 20 bilioni 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni bei gani? Wewe ni chips kuku kweli? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe una damu kila siku inatembea, kila wiki ipo. Maanake ungekuwa unalipa bili kiwango cha chini kabisa kwa wiki, ungekuwa unalipa bili ya milioni 1 kwa damu yako. Alafu leo hii kuna dada tu kwa kuambiwa tu wewe mzuri, basi ndio bei yake hiyo. Yaani bei yake kuambiwa wewe mzuri.
Na wewe mtoto wa kike kama hujui mzuri mpaka uambiwe na kaka, una matatizo ya akili. Yaani mpaka kijana wa kiume ndo akwambie wewe mzuri. Ndio siku ukiambiwa wewe mzuri, yani hadi ameshaondoka hivi. Yaani ameniambia mimi mzuri. Ukilala usiku mimi mzuri, unamtafuta kesho, ukiamka asubuhi unamtafuta yuko wapi akwambie tena mzuri. Kwa hiyo mpaka mwanaume akwambie mzuri ndio ujue wewe ni mzuri. Una matatizo wewe. Unatakiwa ujione ni mzuri kabla hajakwambia ni mzuri. Sasa twende taratibu. Ukitaka kuelewa kwamba kweli una matatizo, sio wewe lakini wale wa Dar es Salaam. Kwa mfano una shilingi 50,000, sawa? Alafu ninakuja nakwambia aise, wewe una shilingi 50,000. Ni jambo la ajabu hilo. Utabaki useme, na shilingi 50,000, na shilingi 50,000. Ndicho hicho kinachoendelea. Sasa amekwambia wewe ni mzuri, si tayari ni mzuri, inakusumbua nini? Unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujitambue ni mzuri. Kwa hiyo akikwambia wewe ni mzuri, unamwambia asante, hilo sio jambo jipya. Hilo jambo linajulikana. Tatizo ni kwamba kuna wadada hapa yeye mwenyewe akijiangalia kwenye kioo ajielewi, hasa sijui ni mzuri. Kwa siku akiambiwa mzuri, halali usiku wote. Yuko anawaza mimi mzuri, mimi mzuri. Akiambiwa na siku ya pili na siku ya tatu, anaambia wewe mzuri, njoo chumbani, anajileta. Mwambie jirani yako acha huo ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuthamini kitu ambacho hujui kusudi lake. Sasa ukitaka kujua, ukitaka kuelewa wewe ni wa thamani kwa kiasi gani, hivyo vyote nilivyoeleza ni nyumba, ni nyumba ya wewe. Wewe sio mwili. Wewe sio nini? Sio mwili, wewe ni roho. Mwili ni nyumba. Kwa figo ni nyumba. Damu, sijui moyo, hivyo vitu vyote ni nyumba ya roho kukaa ndani. Na kimsingi ni ile roho iliyo ndani ndio inasababisha figo iwe figo, ndio inasababisha damu iwe damu, ndio inasababisha moyo uwe moyo. Ndio maana siku wewe halisi ukitoka, maana yake mtu anapokufa, maana yake yule halisi ndio ametoka. Biblia inasema mtu anapokufa sio mwisho, ni kwamba yeye yule mtu yule halisi ndio anafanya nini? Amekuwa ameondoka. Ndio maana mtu akifa wanasema mwili wa fulani, mwili wa marehemu, mwili wa fulani utazikwa. Kama mwili wake ndio unazikwa, yeye yuko wapi? Yeye ameondoka. Kwa wewe sio mwili, wewe sio figo, lakini mwili ni nyumba. Sasa tuelewane vizuri hapa. Kwa mfano, ukawa unamjengea nyumba rais wa nchi, utajenga nyumba ya aina gani? Nzuri sana, si ndio? Yenye thamani kubwa. Na ukimjengea nyumba, labda umekutana na kichaa hana pa kukaa, ukasema ngoja nimjengee nyumba, itafanana na ya rais? Kwa nini haifanani? Kwa sababu unajua thamani ya rais ni kubwa, si ndio? Kwa maana yake ukiona nyumba nzuri, ule uzuri wa nyumba ni kwa sababu ya mwenye nyumba, sawa? Ukiona nyumba ya thamani, ile thamani ya nyumba ni kwa sababu ya mwenye nyumba. Na ndivyo ilivyo. Unapoona thamani yote ya huo mwili, sio kwa sababu ya mwili wenyewe, ni kwa sababu ya yule aliye ndani. Aliye ndani ni nani? Ni roho yako iliyobeba kusudi la Mungu. Amen. Kwa hiyo wewe ni wa thamani. Ndio maana unakaa kwenye nyumba ya thamani ambayo hakuna mwanadamu duniani anaweza kujenga nyumba yenye thamani ya huu mwili mmoja. Hayupo. Hayupo. Kwa sababu ukichukua thamani ya viungo vya mwili, hakuna, hauwezi kuipata thamani yake. Huwezi kuipata kwa maana ya duniani. Kwa hiyo, kwa nini Mungu aliweka mwili wa thamani? Kwa sababu kile kinachokaa ndani Kinabeba thamani. Kwa nini? Kinabeba kusudi. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa ukielewa hiki ninachokuambia, utaanza kuishi maisha ya thamani, kwa sababu utajua wewe ni wa thamani kwa sababu ya kusudi ulilobeba, kwa sababu ya kile ulichobeba ndani yako. Amen. Na hutayarahisi maisha yako kwa mtu yoyote, kwa kijana wala kwa binti, kwa sababu wewe utakuwa unajitambua ni wa thamani hata kama una hela. Hela sio kipimo cha thamani yako. Wewe ni wa thamani hata kama una hela. Hela sio kipimo cha thamani. Kwa mtu asije akakuyumbisha eti kwa sababu tu siku hiyo una hela, asikutishe na hela zake. Wewe ni wa thamani hata kama hakuna hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka watu wa Mungu? Na hii ndio sababu sasa ukigundua umebeba nini, ukigundua thamani yako, ukigundua kusudi lako, utaanza kuishi maisha ya nidhamu. Mtu ambaye anaelewa au ataelewa hiki ninachojifunza, kuanzia leo ataanza kuishi maisha ya nidhamu. Ukiona unaishi maisha ya hofu yasiyo ya nidhamu, ujue kuna uwezekano haujui umeumbwa kufanya nini, haujui thamani yako. Wote wanaojua thamani zao na kusudi lao huwa wanaanza kuishi maisha ya nidhamu. Ndio maana maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwenye Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29:18. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa maana yake watu wenye maono, watu wanaojua walichobeba, nini kitatokea kwao? Tutawaona wakiwa na tabia ya kujizuia. Hatafanya kila kitu. Kuna vitu atajizuia, hapa sifanyi hiki, hapana, mahusiano haya hapana, njia hii siendei. Kwa sababu gani? Mimi ni wa thamani, nimebeba kitu cha thamani, siwezi kuishi ovyo. Watu waliobeba vitu vya thamani hawaishi vyovyote, wanaishi kwa nidhamu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa vizuri? Twende jambo linalofuata. Twende jambo linalofuata. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kujua kusudi lako na maagizo binafsi yanayoambatana na kusudi. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kujua kusudi lako na maagizo binafsi yanayoambatana na kusudi. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi na maagizo yanayoambatana na kusudi. Nataka nikupe mfano hapa. Unaiona hii chupa? Unaiona hii chupa? Urefu wa maisha ya hii chupa umefungwa kwenye kusudi lake na maagizo yanayoambatana na kusudi la hii chupa. Kusudi la hii chupa ni nini? Kuna mtu anaweza kujibu? Kusudi lake ni nini? Kuhifadhi maji. Kimsingi sio tu kuhifadhi maji, tukiweka kwa upana zaidi ni kuhifadhi vimiminika baridi. Sawa? Sio tu maji, maji baridi au vimiminika baridi. Kwa hiyo kusudi la chupa ni kuhifadhi maji baridi au kuhifadhi vimiminika baridi. Kwa urefu wa maisha ya chupa hii umefungwa kwenye kusudi lake ambalo ni nini? Kuhifadhi maji baridi na maagizo yanayoambatana na kusudi. Maagizo ni yapi? Usiweke maji moto, usiweke kwenye moto. Hayo ndio maagizo, sawa? Sasa chupa hii nikimaliza kuyanywa haya maji, nikaweka tena maji mengine baridi, nikanywa, Nikahifadhi maji mengine, au nikatumia kuwekea mafuta ya kawaida ya baridi, au nikatumia kuwekea kimiminika chochote cha baridi. Hii chupa inaweza kuishi miaka 3, miaka 4, miaka 5, itachakaa tu, itaonekana imechakachakaa, lakini itakuwa bado inaishi. Sawa? Kwa sababu gani? Inatumika kwenye kusudi. Sasa jaribu kufikiri, nimemaliza kunywa haya maji, nichukue mafuta ya moto yanayochemka nimimine ndani ya hii chupa, nini kitatokea? Itaisha. Kwa maisha yake yatakuwa yamefikia mwisho. Maisha yamefika mwisho kwa sababu ndio mwisho wa maisha? Hapana, ni kwa sababu nimeitumia kinyume cha kusudi, kinyume cha maagizo. Nimeeleweka vizuri hapo? Na ndivyo ilivyo maisha ya watu, na ndivyo yalivyo maisha yako. Mungu alipokuumba kuna urefu wa maisha amekuwekea, kuna muda amekuwekea wa maisha. Moja ya sababu ambayo huwa watu wanakatiza maisha yao ni kuanza kuishi nje ya maagizo, nje ya kusudi, kuwa na matumizi mabaya ya uumbaji. Mungu amekuumba kwa kusudi. Unapotumika nje ya kusudi, unafupisha maisha yako. Hii chupa iliumbwa kwa kusudi la kuweka vimiminika baridi. Itakapoanza kuweka vitu vya moto, itafupisha maisha yake. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kunielewa ninachosema vizuri, wangapi wanafahamu sufuria? Alafu unafahamu na bakuli la plastiki ambalo na yenyewe linatia maji, si ndio? Ukitaka kuelewa ninachosema, nenda nyumbani leo, kirudi, chukua bakuli la plastiki, weka maji, alafu washa moto pale, alafu bandika maji kutumia bakuli la plastiki. Si kwa sababu wewe unaona kwa sababu linabeba maji, kwa hiyo linaweza kukaa jikoni. Sio kila kinachobeba maji kinaweza kukaa jikoni. Kinachoweza kukaa jikoni ni kilichoumbwa kukaa jikoni. Sasa ndivyo ambavyo watu wanatumia maisha yao vibaya na wanakatiza maisha yao. Vijana wengi leo wameharibikiwa maisha kwa sababu ya kutumia maisha yao vibaya. Mwingine amefukuzwa shule kwa sababu ya matumizi mabaya ya maisha yake. Anafanya kitu ambacho sio kusudi lilompeleka shuleni. Kusudi lilokupeleka shuleni ni nini? Kusoma. Lakini hapo shuleni unakutana na wadada, alafu unaanza kwenda nje ya kusudi kwa sababu tu umekutana na kadada. Unafikiri kwa sababu unaweza kubeba maji basi unaweza kuchemsha na maji. Kila jambo lina wakati wake na lina kusudi lake. Hiyo ni Mhubiri 3:1. Unapoanza kufanya vitu nje ya wakati na nje ya kusudi, unafupisha maisha yako. Leo hii vijana wengi wamekatiza maisha yao kwa sababu ya kuingilia maisha ya zinaa, maisha ya ndoa kabla hawajawa wanandoa. Wamekatiza hatima zao, wamekatiza maisha yao. Kijana ambaye alikuwa na uwezo mkubwa darasani, au binti alikuwa na uwezo mkubwa darasani, na kwa kweli angeendelea kujitunza ubinti wake na ujana wake, angekuwa mtu fulani mkubwa. Akaingilia masuala ya mapenzi, akakatiza kusudi lake, akakata maisha yake, akaanza kudrop kwenye masomo. Kwa sababu gani? Masuala ya mapenzi kabla ya wakati. Kila jambo lina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine leo wamekufa kwa magonjwa ya zinaa kwa sababu tu ya matumizi ya mwili yasiyo sahihi. Kila kitu Mungu amekiumba kwa kusudi. Unapotumia nje ya kusudi, unafupisha maisha yako. Unafupisha maisha yako. Kwa usitumie mwili wako nje ya kusudi. Mungu aliyeweka subiri mpaka ndoa ana akili kuliko wewe. Mungu aliyeweka usubiri mpaka ndoa ana akili kuliko wewe. Usitumie mwili wako nje ya kusudi.
Unapoanza kufanya vitu ambavyo sio kwa kusudi la Mungu kwa wakati wako, unajiua haraka. Ndio maana leo hii vijana wengi wanakufa. Sio sababu pekee, lakini ni moja ya sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye vitu ambavyo sio kusudi. Kama uko shuleni, usifanye ambacho sio kusudi la kuwepo shuleni. Kama wewe bado ni kijana nyumbani unalelewa, usifanye vitu ambavyo sio kusudi la mtoto au kijana. Hakikisha unafanya vitu ambavyo ni kusudi lako, ni wakati wako. Unapofanya nje ya kusudi, unakatiza maisha yako. Ni sawa na kuchukua chupa hii unaweka mafuta ya moto, unakatiza maisha yake. Na roho yako inajua. Roho yako inajua vizuri. Mungu alipoiumba roho ya mwanadamu aliiwekea kusudi. Kwa roho huwa inajua kwamba hapa unatoka nje ya kusudi, na huwa inakupigia kelele. Ndio maana kuna wakati ukianza mazungumzo fulani na mkaka, unasikia roho inakwambia, kwa nini unaongea haya mambo? Wewe hutakiwi kuwa hivyo. Roho inakwambia, ila unapuuza. Ukianza mazungumzo fulani na mdada, roho inakwambia, inapuuza. Mkitembeleana na kuanza vitu fulani, roho inakwambia wewe usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa sababu roho inajua unanipeleka nje ya matumizi yangu, unanipeleka nje ya kusudi langu. Na asiyeitii roho yake kwenye eneo la kusudi, kuna siku atajutia maisha yake. Na hilo lisiwe fungu lako, kwa sababu Mungu amekuletea ili neno katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfahamu mtu anaitwa Samson? Samson aliambiwa na Mungu, nimekuumba duniani uwe mnadhiri wa Mungu na utatumika kwa nguvu kuwaokoa Israeli na usinyoe nywele. Maana yake Samson kusudi lake lilikuwa linamtaka asifanye nini? Asinyoe nywele. Wote tunajua aliponyoa nywele nini kilitokea? Ndio kifo kilimkuta. Unapotoka nje ya kusudi lako unahatarisha maisha yako. Unapotoka nje ya kusudi lako unahatarisha maisha yako. Kwa hakikisha unatembea kwenye kile ambacho Mungu amekuumba kufanya. Namba tatu, namba nne, umri wa mtu hauzuii kulijua kusudi la mtu la Mungu na kulitumikia. Umri hauzuii kulijua kusudi. Umri wako hauzuii kulijua kusudi. Kuna wengine wanasikia hili neno wanasema, ah, mi bado mdogo. We mdogo wewe. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana miaka 8 hapa? Miaka 8. Una miaka 8. 8. 9. Una miaka 9. Miaka 9. Miaka 10. Una miaka 10. 11. 11. 12. Unaona 12 ndio mmoja, wawili, 13, 14. Nyote wazee hapa, hamna mdogo. Yaani hamna 8, hamna 9, hamna 10, hamna 11. Hamna mdogo hapa. Bwana asifiwe sana. Kwenye Biblia kuna mtu alianza kutawala nchi akiwa na miaka 8. Kwa kuna mdogo wako alishawahi kuwa rais. Mdogo wako wewe kaisha kuwa rais wa nchi. Na alitawala miaka zaidi ya 30 akaongoza nchi vizuri. Sasa wewe ni mdogo. Kwa hiyo unatakiwa kulijua kusudi na kuanza kulitumikia. Kwa hakuna cha udogo. Hapo hapo ulipo unaanzia, amen. Lakini pia kusudi halina uzee. Yaani hata kama unafikiri umechelewa, pale pale unapofahamia ndio pale pale unaanzia kulitumikia kusudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nahitaji utulivu, eh? Siongee na jirani yako. Namba inayofuata namba 5. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Mungu hana ajali wala bahati mbaya. Mungu hana ajali wala bahati mbaya. Wangapi walizaliwa? Ulizaliwa, unalo kusudi. Mungu hana ajali wala bahati mbaya. Hata aliyezaliwa nje ya ndoa analo kusudi. Hata ambaye hamjui baba wala mama yake analo kusudi. Hata kama unahadithiwaga, yaani wewe tulikuokotaga tu tukakulea, unalo kusudi. Bwana asifiwe sana. Mungu hana bahati mbaya. Maadamu ulizaliwa una kusudi fulani. Maadamu unaishi una kusudi fulani. Kile kilichokuhifadhi au kufa ni kwa sababu ya unalo kusudi. Bwana asifiwe sana. Namfahamu kuna mtoto mmoja tulienda kutembelea kituo cha watoto yatima, na kuna katoto tulikakuta kadogo, kana wakati huo kalikuwa kana miezi 6. Tukauliza, aka katoto kwa nini kapo hapa? Yule mtu akatuambia mama yake alikuwa ni kama kichaa hivi, kwao akabeba mimba. Sasa unajiuliza, hawa wanaume kichaa kabisa, maana hakuibeba mwenyewe, alibebeshwa. Kwa hiyo akabeba mimba, haijulikani alibebeshwa na nani. Kwa watu wakawa wanamuona ni mjamzito, mjamzito. Alafu ghafla siku moja wanashangaa wanamuona tumbo alipo liko flat na hawaoni mtoto. Ikabidi wakaanza kufuatilia, mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi. Baadaye wakagundua ametupwa kwenye shimo la choo, amefungwa kwenye nailoni, ametupwa kwenye shimo la choo na ameshakaa kule siku 2. Wakakatoa, wakakakimbiza hospitali, kumbe bado kanapumua kwa mbali, wakakatibu kakaishi. Kwa ndio tunakakuta pale kwenye kituo cha watoto yatima, kana miezi 6, kazuri katoto ka kiume. Kila aliyezaliwa analo kusudi, hata haka kalikuwa na kusudi. Ndio maana wewe unakaaje kwenye shimo la choo siku 2 hujafa kama una kusudi huku duniani? Kuna jambo tu amekuja kulifanya huyu mtoto, ndio maana likamtunza kule kwenye shimo la choo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyezaliwa, hata kama umjui baba yako, unalo kusudi. Hata kama umjui mama yako, hata kama mama yako alibakwa ndio ukabeba, kwa mama yako mwenyewe ajui wewe ni mimba ya nani, bado unalo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Kuna mtoto mmoja nilikutana naye, mama yake alimleta nyumbani nimwombee. Wakati huo kalikuwa kana miaka, wakati anakaleta mara ya kwanza kalikuwa kana miezi kama 7 hivi, 6 7. Aka katoto mama yake alibeba mimba vizuri, alafu wakati mimba inaanza kukua akaanza kupata shida sana ya maumivu ya tumbo kubwa sana. Akakimbia hospitali. Kwenda hospitali wakamwambia mimba imetunga nje ya mfuko, kwa hiyo hatuna namna, inabidi tuitoe, kwa sababu tusipoitoa kuna uwezekano tutapoteza pia na maisha yako. Yule mama roho yake ikakataa, akasema no, sitoe. Akamwambia mama, utakufa hii mimba ikiendelea kukua. Akakataa, akaenda nyumbani. Mimba ikaendelea kukua, Ilipofika miezi 5 akaumwa sana. Shedrack, nakuomba mama. Akaumwa sana, akazidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofikisha miezi 5 akaumwa sana, akawa hawezi kabisa, akakimbia hospitali. Hospitali wakamwambia mama, hatuna namna, lazima tuiterminate hii mimba. Kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, akasema sawa. Wakatoa kile kiumbe, wakawa wamekiweka hapo pembeni wakati wanamhudumia yeye, wakiwa wanataka tu baadaye wakadestroy, kwa sababu ilikuwa hata akijafikia, ili mtoto awe premature ni lazima awe amefikia kilo fulani, grams fulani. Kama hajafika hizo haitwi tena premature kitaalam, kidaktari. Kwa hiyo inaitwa tu ni mimba iliyoharibika, hata kama kuna kauhai, kwa sababu ni kama vile hakuna uwezekano wa kuishi nje ya tumbo. Kwa hiyo kale katoto kametolewa, kalikuwa kana uzito mdogo, akajafikia umri hata wa kuwa premature. Yule nesi wakati anamhudumia huyu mama huyu mtoto, ghafla roho yake ikaanza kupiga kelele, ikawa anamwambia usimuue huyo mtoto, kwa sababu aliona bado kana pumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule nesi anasema roho yake ikaanza kupiga kelele, inamwambia usimdestroy huyu mtoto, lakini akawa anajibishana na ile sauti, anasema lakini akajafikisha hata grams zinazotakiwa, hata kidaktari sio mtoto bado, kihospitali hajawa bado, kwa akiwa ameshatoka tumboni bado sio mtoto. Kwa hiyo ile sauti ikapiga kelele ndani yake, mwisho ikamshinda nguvu, akasema nitajaribu. Akasema nitajaribu kukatunza. Kwa alipomaliza kumhudumia yule mama, akakachukua kale. Wenzio wanamshangaa, wewe unahangaika nini? Akasema ngoja nijaribishe mimi. Huwezi amini, ndani ya muda mfupi kaka gain weight kwa muda mfupi sana, kaongezeka uzito, kakafikia uzito ule ambao unatakiwa. Alafu kakatunzwa kama premature mpaka kakafikisha miezi 9, kila kiungo, kila kitu kimekamilika. Baada ya miezi 9 yule mama akatoka hospitali. Mimi anakuja nyumbani, kalikuwa kana miezi 6 wakati huo, katoto active, hakana shida yote. Baadaye nikaja kuonana tena na yule mama miaka 2 mbele na kidogo, katoto kana miaka 3, kako safi, kana akili kazuri, katoto kakusudi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyezaliwa na kuishi analo kusudi. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Hakunaga bahati mbaya. Wazazi ndio wana bahati mbaya, Mungu hana bahati mbaya. Najua kuna wengine wanaambiwa kabisa, yaani wewe ilikuwa tu bahati mbaya. Mimi mke wangu alizaliwa mama yake akiwa na miaka zaidi ya 50. Kwa hiyo alishakoma hata ule utaratibu wa wanawake. Alafu anajua hawezi kuzaa tena, ghafla anashangaa tumbo linakuwa. Akajua ni ana uvimbe. Kwa mimi mama yake ya mke wangu amegundua ana mimba ya mke wangu akiwa na mimba ya miezi 6. Alikuwa anajua ana uvimbe, kumbe kuna mtu alishaingia huko wa kusudi, ambaye Mungu anamtaka kwa kusudi lake huku duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, wewe sio bahati mbaya wewe. Mwambie bahati mbaya waachie wazazi wako, ila wewe sio wa bahati mbaya. Kuna mama sasa hivi ni mama mtu mzima, lakini alikuwa anaelezea, anasema wakati wa kuzaliwa kwake amefatana na ndugu yake kwa muda, kwa umri mdogo sana, yaani wamezidiana miezi michache, Nafikiri wakati yule mkubwa wake ana miezi minne, mitatu minne, mama yake akabeba mimba yake. Kwa sasa yule mama alipobeba ile mimba, wakajadiliana na mume wake, wakasema tuitoe kwa sababu wamefatana kwa karibu sana. Kwa hiyo wakakubaliana waitoe. Kwa mume wake siku anaenda kazini, akamwachia hela mwanamke aende akatoe mimba. Yule mama anasema alipokuwa kwenye gari anaenda hospitali, ghafla akasikia roho inaanza kupiga kelele ndani yake. Kwa nini unamuua huyu mtoto? Kwa nini unaua ulichobeba? Inawezekana mtoto akawa ni mtu mkubwa. Anasema ile sauti ilipiga kelele, ikabidi ashuke kwenye gari arudi nyumbani. Mume wake anarudi anamwambia vipi? Anasema kama ni kuchekwa, kama ni vyovyote viwe, lakini mimi sitoi mimba. Baadaye yule mtoto akazaliwa. Yule mtoto sasa hivi ni mama mtu mzima, lakini ni kati ya watu wenye potential kubwa sana nchini. Bwana asifiwe sana. Ni kati ya watu muhimu sana, hadi unajiuliza ili aka kangeuawa tungepoteza nini huku duniani? Kila aliyezaliwa analo kusudi, na Mungu hana bahati mbaya. Mwambie yako, wewe sio bahati mbaya wewe. Unajua kuna wengine kwa sababu tu ya historia aliyozaliwa, alizaliwa kijijini, maisha ya tabu, anakaaga tu anajiwekea hivi mkono, sisi ndio wale wa bahati mbaya. Wewe sio wa bahati mbaya. Mungu ana kazi na wewe. Mwambie jirani yako, Mungu ana kazi na wewe. Ndio maana amekuacha uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata,